Baba yetu mfalme unaishi patakatifu, umetujalia nafasi ya kukutana tena jioni ya leo ili kwamba tuweze kusikiliza neno lako na kujifundisha kwa pamoja. Pia tunakushukuru kwa sababu umeweza kumwongoza Suleimani akafika akiwa salama. Jina lako litukuzwe. Bwana, tunapoanza mkanange huu debate katika neno lako, vitabu ambavyo vimetangulia kuwepo, utubariki na utuongoze hadi tamati ya vipindi vya siku ya leo. Kupitia jina la Yesu tumeomba na kuamini, amina. Kwa hivyo nataka vile vile niweze kumkaribisha Mwalimu Suleimani aweze kuja, kisha aweze kutia dua, alafu atachukua dakika 20. Mwalimu, karibu.
Asante sana. Kwanza ningependa kuwashukuru wananchi wa Kitengela na security wote kwa kutukaribisha hapa. Yangu leo tumekuja kujua dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani, na nimefurahia na ama ndugu zangu tumefanya nao miadhara mahali kwingi tu, lakini leo ananikaribisha nikuje niwaeleze dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, na ina shaka ni Uislamu. Kwa hivyo nyinyi wote mnakaribishwa katika Uislamu. Kwanza kabisa naanza na kuwasalimia. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja na nyinyi. Na ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ko tayari? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi liwahidu ahad alladhi lam yulid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa wa la tamutuna illa wa antum muslimun. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani zimshukie yeye na manabii waliotangulia Musa, Isa na wale waliokuja Ibrahimu, wote rehema za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Kwanza kabisa naanza na sura ya 3:64 na wakaribisha Wakristo wote, ni mandugu zetu, tunawapenda na nawaambia kwa nini tunawapenda.
1 2. Aya 3:64 ndani ya Qur'an inasema hivi: Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Ndio. Sema, na nyinyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Wakristo Manasara,
Mayahudi na Manaswara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu
Njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote
ya kwamba tusimwabudu yeyote isipokuwa Mwenyezi Mungu peke.
ila Mwenyezi Mungu, Wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote.
Hapo sawa mwalimu wangu. Mnisikia? Tunaambiwa nyinyi ndugu zetu wa Kristo na Waislamu pia mkuje tuongee katika neno lilio sawa ya Mwenyezi Mungu na wala tusimshirikishe. Tunaenda mwalimu wangu, ama ndugu zetu wananiuliza kwa nini sisi Waislamu tunasemanga sisi mandugu zao. 5:82.
Aya 5:82 ndani ya Qur'ani inasema hivi.
Ndio.
Inasema mwalimu wangu.
Ndio.
Inasema hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Hakika ndio Waislamu ni Mayahudi Ndio.
Na utawaona walio karibu na urafiki na Uislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ndio. Na wanasemaje? Sisi ni Wakristo. Nyinyi mandugu zetu sana. Kitu kidogo tu ndio inatue, eh? Sasa mwalimu wangu, ama Yahudi wanasemaje?
Naam.
2:113 wanasemaje? Mbona pia ni maadui wa Wakristo na ni marafiki wetu?
2
113.
113.
Ndio.
Na Mayahudi husema Wakristo hawana chochote
Na Mayahudi husema Wakristo hawana chochote.
cha mategemeo katika dini yao.
Ndio.
Na Wakristo husema Mayahudi hawana chochote cha mategemeo katika dini yao.
Wakristo husema Ehe.
Na hali wote wanasoma kitabu
Wale wote wanasoma ile kitabu moja. Nasikia alioteremshiwa.
walichoteremshiwa, bila ya kufuata yaliyomo ndani yake.
Ndiyo. 3 hapo 113. Sikia sasa, iko wale Wakristo wazuri wanalelewa.
3:113 inasema hivi.
Ndiyo.
Wao waliopewa kitabu
Hao waliopewa kitabu si wote sawa.
si wote sawa. Katika hao waliopewa kitabu wamo watu waliotegemea, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, na pia wanasujudu, yani wamesilimu.
Ndiyo. Tengemea, ehe. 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 Yani wanaisilimu. Nasikia akina msheki wangu hapa anaelewa. Ehe, mwalimu wangu 13, 13, 16, 16 125.
Naam.
Sasa naanza kazi.
16:125. Aya 16:125.
Ndio.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema mwalimu, waite waite watu katika njia ya Mola wako
Waita watu katika njia ya Mola wako, ndio nawaita. Ehe.
kwa hekima na mawidhia mema, na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora, sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao.
Ndio. Ndio. Si ndio? Ndio.
Kwa njia hii hauwezi kumvuta mtu.
Kwa njia hii ehe.
Hakika Mola wako ndiye anayemjua aliyepotea katika njia yake, naye ndiye anayewajua walioongoka.
Ehe. Ehe. Mwenyezi Mungu anasema aje? 49:13 watu.
49:13.
Ndio.
Ndani ya Qur'an.
Ya ayu nas,
Enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja Adam na yule yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyieni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane tu, basi sio mkejeleane.
enyi watu. Ndio. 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 Ehe. Sio mtukanane tu, ehe.
Hakika aheshimiwaye sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mungu zaidi katika nyinyi.
Hakika ndio. Unasikia? Unasikia watu? Sasa hii dini ya Kiislamu ilitoka wapi? Ndio watu wanajiuliza. Aha. 2:213.
213.
Ndio Adamu tunaambiwa ndiye alikuwa baba yetu sisi wote. Sasa alikuja na dini gani?
Watu wote walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitilafiana.
Ndio. Ndio. Ehe.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao, na pamoja nao akawateremshia vitabu vilivyoshikamana na haki, ili vihukumu baina ya watu katika yale waliohitilafiana.
Ndio. Na waonyao. Ehe. Hapo sawa mwalimu wangu. Mwenyezi Mungu anasema hapo mwanzo pale dini, Adamu alikuja na dini na ilikuwa ni dini moja. Tena hao watu wakaanza kuleta madhehebu tofauti tofauti. Unaona? Sasa dini ilikuwa moja na ilikuwa ni dini ya Uislamu. Nasikia? Sasa hii Uislamu 6 6 125 26.
626.
Ehe, ni njia hii dini ni njia ya nani?
126 inasema hivi.
Ndio.
Na hii dini ya Uislamu
Na hii dini ya Uislamu
ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
ehe, iliyonyooka.
Bila shaka tumezipambanua aya namna hivi kwa watu wenye kukumbuka.
Ehe, watu wenye kukumbuka. Mnasikia? Hii dini ya Uislamu. Sasa tunaenda 3:19.
Inasema bila shaka
Bila shaka
wacha nifike. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
ehe, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, na dini zingine zitakubaliwa. 3:85.
3:85. Ndani ya Qur'ani inasema hivi. Suratul Imran 85 inasema, na anayetaka
Ndiyo. Inasemaje mwalimu wangu? Na anayetaka dini,
dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye ahera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
ndiyo, ndiyo, naye ahera. Unasikia? Kwa nini? Turudi 6:130, wacha tuone kwa nini hawa.
Inasema siku ya Kiyama wataambiwa, enyi makundi ya majini na wanadamu, je, hawajakufikieni mitume miongoni mwenu
Inasemaje? Siku ya Kiyama wataambiwa, enyi makundi ya majini na wanadamu, je, hawajakufikieni mitume miongoni mwenyu?
kukubainishieni aya zangu na kukuonyesheni mkusanyiko wa siku yenu hii ya leo?
Ehe, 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 ehe,
Watasema, tumeshuhudia juu ya nafsi zetu kuwa sisi wabaya, na yaliwadanganya maisha ya dunia.
ndiyo, eh, eh, matamu, ndiyo,
Nao watajishuhudia wenyewe ya kwamba walikuwa makafiri.
ehe, walikuwa makafiri. Nao makafiri ni watu gani? Eh? 7:27, anzia hapo. Makafiri hao ni watu wa gani? Si Wakristo.
7:27.
Wakristo ni watu wazuri, bora mfuate nini. Nyinyi si wa makafiri, nyinyi watu wazuri, tena mandugu zetu, tena tunawapenda sana. Mnasikia wenye inasoma ya kwanza. Aha, endelea.
7:27.
Ndiyo,
Enyi wanadamu, shetani ibilisi asikutieni katika matata,
enyi wanadamu, shetani ibilisi asikutieni katika matata. Ndiyo,
kama alivyowatoa wazee wenu katika pepo,
kama alivyotoa wazee wetu katika pepo. Unaona? Endelea.
akawavua nguo zao ili kuwaonyesha tupu zao.
Ehe.
Hakika yeye pamoja na kabila yake
Ehe.
wanakuoneni na hali ya kuwa hamuoni.
Wanakuoneni. Endelea mwalimu wangu.
Bila shaka sisi tumewajalia mashetani kuwa marafiki wa wale wasioamini.
Kuwa ehe, wagani?
28.
Ehe.
Na makafiri wanapofanya mambo machafu husema,
Na makafiri wanapofanya mambo machafu husema
tumewakuta nayo baba zetu, na pia Mwenyezi Mungu ametuamrisha hayo.
ehe, sema
Sema, Mwenyezi Mungu haamrishi mambo mabaya.
ndiyo,
Mnasema juu ya Mwenyezi Mungu msiyoyajua.
ndiyo. Nasikia sasa mwalimu wangu, enda katika Biblia tujue sasa, na ama ndugu zetu wanajiita Wakristo, nimesema nawapenda sana. Hii dini ya Ukristo ilitoka wapi? Si mnataka kujua, si ndio? Matendo ya Mitume 11 anzia 22, 25.
Matendo ya Mitume 11 25.
11.
Inasema hivi, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Ndio. Akaenda kumtafuta Sauli.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Ndio.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo
Wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
kwanza hapo Antiokia.
Kwa hivyo hawakukuweko. Hao walikuwa wanafunzi, wakakuja na meli, jina ikakuja na meli, watu wakaanza kujiita Wakristo. Sio vibaya. Sasa nasema hivi mwalimu wangu.
Naam.
Tunaangalia huu Paulo alikuwa anaanzisha huyu Kristo. Yeye ni mtu wa aina gani? Matendo ya Mtume 12. Matendo ya nini? Wakorintho wa pili 12 12 anzia 1 hapo.
Aya 7 inasema, na makusudi nisipate kujivuna kupitia kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, na alipewa mwiba katika mwili wangu, mjumbe wa shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi.
Anzia 7. Ndio. Ujumbe wa shetani ili anipige. Sasa ndio. Rudi pale 11.
Wakorintho wapi?
Wakorintho wa pili 11 hapo. Anzia 1 kwanza.
Laiti mngechukuliana nami katika upumbavu wangu kidogo.
Laiti. Aiye.
Naam, mchukuliane nami, maana namuonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja ili nimtolee Kristo bikira safi, Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake.
Ndio. Namuonea wivu. Wivu wa Mungu. Ndio. Nachelea kama ule nyoka alikuwa ni nyoka mgani? Mtaniambia. Aha, enda 14. Huyo alikuwa nyoka mgani? Mtaniambia ni nyoka mgani? Endelea 14.
Wala si ajabu.
Aha. Ah, enda 7 hapo.
14. Aya 7.
Aya 7.
Je, nalifanya dhambi kwa kunyenyekea ili ninyi mtukuzwe, kwa sababu naliwahubiri injili ya Mungu bila ujira.
Je, aha. Bila ujira. Sasa nani alimuajiri? Unasikia? 14.
Aya 14.
Ehe.
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Wala si ajabu. Ndiye alimtokea Paulo. Ehe, ehe. Shetani mwenyewe, ehe.
Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki.
Eh. Unaona? Sasa inibaki ngapi mwalimu wangu?
Imebaki 7.
7 ni mingi. 7 ni mingi. Haya, 2. 2 136.
Qur'an
Qur'an Karim.
136.
Ndio.
Aya, mimi msomaji tu.
Hayo ni msomaji tu, usiongeze wala usipungue. Usipunguze.
Bila shaka. Semeni ninyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manaswara,
Semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manasara, waambieni tunamwamini Mwenyezi Mungu
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa
ale tulioteremshiwa,
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismail na Ishaq na Yakub na kizazi chake Yakub
ndiyo, na Ismail na Isaka na Yakub na kizazi chake Yakub,
na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
aliopewa Musa na Isa wote. Mnasikia? Sasa hiyo ni mambo ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Na nyinyi mnasikia 13:13, mnasikia maneno naambia Mathayo.
Mathayo 13:13.
Ndio.
Ninafika kwa haraka tu. Inasema hivi. Inasema hivi. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano,
Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano,
kwa kuwa wakitazama hawaoni
kwa kuwa wakitazama hawaoni,
na wakisikia hawasikii wala kuelewa.
na wakisikia hawasikii wala kuelewa. Mnasikia? Hiyo ndiyo dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. 9 Luka 18. Yesu ulikuwa ni Muislamu ama ulikuwa ni namna gani?
9:18 Luka. Ikawa alipokuwa akisali kwa faragha,
Ikawa alipokuwa akiswali kwa faragha,
wanafunzi wake walikuwepo pamoja naye, akawauliza, je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani?
Nasema mimi ni nani? Unaenda mbali mwalimu wangu. Hapo sawa. Si unaona Yesu? Yesu alikuwa na swali. Kwa hivyo mnaelewa kuswali na kuomba kuna tofauti. Huwezi kuwa una swali na unapiga magoti. Kuna kuswali na utaratibu wake. Hii kuswali na mitume wengine walijua. 22:9
Kitabu gani?
Ufunuo.
20.
Tunaangalia tu kuswali hapo, hiyo sio mada ya leo lakini tunagusia.
Inasema hivi. Inasema, naye akaniambia, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale wayashikayo maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu.
Angalia usifanye hivi. Ndio. Msujudie Mungu. Mnasikia? Hiyo ndio Uislamu. Unashujudu unaenda chini. Nasikia mandugu zangu? Sasa kuna wale wanawapoteza, lakini hapo nakuja nini baadaye. Mwenyezi Mungu ni nani? Waislamu wanasema ako karibu sana na yeye. 2:186
Inasema hivi, na waja wangu watakapokuuliza hakika yangu,
inasemaje? Na waja wangu wakikuuliza hakika yangu,
waambie kuwa mimi niko karibu nao,
mimi niko karibu na nyinyi.
na naitikie maombi ya waombaji anaponiomba, basi na waniitikie na waniamini.
Anaponiomba. Nasikia muitikie Mwenyezi Mungu na mumuamini. Na wala Mwenyezi Mungu ni mmoja. Haya mwalimu wangu, twende kazi.
Naam.
30:30.
Quran inasema 30:30 ndani ya Quran inasema hivi, inasema basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa,
Basi mwelekeze uso wenyu katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile.
ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu, yaani dini hii ya Kiislamu.
Yaani dini hii ya Kiislamu bila shaka ile umbe 2:138. Mwenyezi Mungu anasemaje? Hiyo kuna ustadhi wangu alinimulika nayo, lakini wacha nitoe tu.
Haya, Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Uislamu ni pambo ya Mwenyezi Mungu
alilotupamba kuweni na nyinyi Waislamu.
alilotupamba. Kuweni na nyinyi Waislamu.
Na ni nani aliye mzuri kwa kupamba kuliko Mwenyezi Mungu?
Ndio.
Na sisi tunamwabudu yeye tu. Imeisha. 39. Sema e Muhammadi.
Hapo ya Muhammad tutakuja. Hapo.
2.
Inabaki mbili. Sasa Yesu naye anasemaje katika dini? 17:17 Mathayo.
Mathayo 17:17.
Ndio.
Inasema Mathayo.
Mathayo.
Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, kilichoporoka, kilichopotoka, potoka.
Yesu akasemaje? Ndio. Kiliko boroka. Sawa.
Nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini?
Ndio.
Mleteni huku kwangu.
Mleteni huku kwangu.
Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka yule kijana akapona tangu saa ile.
Aendelea
Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
wakisemaje? Mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Akawaambiaje?
Kwa maana mimi ninawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtaiambia milima huu, ondoka hapa uende kule, na utaondoka, wala halitakuweko tena lisilowezekana kwenu.
Nawaambiaje?
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Kwa kusali na kufunga. Wakina nani wanaswali na kufunga? Bado tabaki moja.
Moja.
Wacha nimuuzie mwalimu wangu.
Sekunde tu hata hiyo.
Wacha niuzie mwalimu wangu kuje.
Sawa. Basi tunashukuru mwalimu, naweza weka mic chini alafu keti hapo hapo tu kando, ama keti hapo hapo. Haya basi, Wakristo, Bwana asifiwe. Hebu salimianeni, Bwana Yesu asifiwe. Asante. Waislamu walioko hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya basi, kama umesikia sauti hii, Waislamu pia mmekaribishwa katika mkutano wa amani wa kujadili maneno ya Mwenyezi Mungu. Bila shaka mwalimu wa Kiislamu ameweza kutoa hoja, ipi dini ya kweli, ipi dini ya uzima kati ya Ukristo na Uislamu. Ametumia dakika 20, na vile vile nitamkaribisha mwalimu Kasina, mwalimu upande wa Kikristo pia vile vile atatumia dakika zake 20 ili aweze kutufundisha, je, aliyosema Suleimani ya kweli ama dini iliyo ya uzima ni gani kati ya Uislamu na Ukristo? Karibu mwalimu wangu. Karibu mwalimu wangu.
Haya, asante sana. Kwanza ningependa kuwasalimu Wakristo wote. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana kwa mwalimu wa Kiislamu kwa kujaribu kufundisha, na mambo mengi amezungumza ni ya uongo. Maana kitu cha kwanza amesema na amekuwa akirudia tu kusema kwamba sisi ni mandugu zake. Hakuna andiko ndani ya Qur'ani sisi Wakristo ni mandugu zake, ila mandugu zake wapo na wanapatikana wapi? Kwenye Qur'ani. Mwalimu wangu, 46:29 Qur'ani.
46:29.
Hao ndio mandugu zako, sisi mandugu zako.
Na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qur'an.
Kwa hivyo majini wanasikiza Qur'ani, Waislamu wanasikiza Qur'ani. Hao wataitanaje? Mandugu. Enda kwenye tanbii.
Inasema mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu ndivyo alivyopelekwa kwa majini.
Mtume Kwa hivyo Muhammad alipelekwa akatumwa tena mpaka kwa majini. Enda ukurasa unaofuata.
Inasema hivi inasema mtume aliposomea binadamu hawakujibu chochote.
Mtume akawatayarisha.
Mtume akawatayarisha akawaambia,
Mtume akawaambia Waislamu kama Suleimani,
ndugu zenu wa kijini, wa kijini.
ndugu zenu wa nini? Kwa hivyo Muhammad anasema majini ni mandugu za kina nani?
Waislamu.
Sisi Wakristo katu si mandugu za Waislamu. Sisi ni marafiki tu. 5:82 Qur'ani mwalimu.
5:82.
Kwa hivyo usirudi hapa kusema oh marafiki mandugu zenu, hapana. Sisi ni marafiki tu.
5:82. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu na urafiki na Waislamu
Ndio. Sawa. Alafu soma. Utaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu wanaosema nini?
ni wale wanaosema sisi ni Wakristo,
Kwa hivyo Qur'ani inatangaza Wakristo ni nani?
marafiki, sio?
Wa Waislamu, si mandugu.
Haya,
Mabradha zako wako huko huwa hawaonekani. Ya pili, mwalimu amekuja hapa akapinda ulimi.
sawa.
Ndio maana umeona hata sijachukua kalamu kuandika, maana nimejaribu kumfuatilia nikaona huyu jamaa anauma mawe tu, hakuna kitu anafundisha hapa. Akakuja kujaribu kupindua andiko la Biblia ndio ionekane kwamba Yesu alikuwa Muislamu, alikuwa na swali. Akasoma 9:18 kitabu cha Luka. Soma.
9:18 ikawa alipokuwa akisali.
Andiko linasema alipokuwa Bwana Yesu akisali, lakini mwalimu aliposikia akisali akageuza akasema alikuwa akiswali. Hilo andiko leo ukilipata ndani ya Biblia, Yesu ama manabii ama mitume, kuna yeyote amewahi swali? Leo na silimu pamoja nawe, tunaenda na utatupatia kanzu yako, tunaenda nawe msikitini. Hakuna nabii yeyote amewahi swali, mwalimu wangu, wala mtume yeyote.
Naam. Naam.
Wa kwanza kuswali Hadija, mke wa Muhammad. Tunaendelea na hoja mwalimu. Amekuja akasema kwamba huyu jamaa hata nashindwa nitamfuatilia wapi, maana naona amechanganyikiwa kabisa mwalimu wangu. Kitu cha kwanza amekuja akasema dini ya Uislamu, akasoma Qur'ani sura ya 6 aya yake ya 126. Rudia mwalimu, tumutie chuoni vizuri tu. Na Mkristo ukiona umletee maji asikule, asije akasingizia hata kuja kesho, mleteeni maji hapa. Soma mwalimu.
6:126.
Walianza kuja hapa tangia siku ya juzi wakitoroka, sasa sijui wewe itakuwa namna gani. Soma.
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Na hii dini ya Uislamu iliyo, kwa hivyo akachukua akasema dini ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka ni Uislamu. Kwa hivyo neno hili Uislamu kunyoka ndio inaonyesha kwamba iko sawa. Hapana, sio hivyo. Maana ukisema kunyoka iko sawa, mwalimu wangu, hebu nisomee 12:15 kitabu cha Methali.
Naam. Inasema njia ya mpumbavu, njia ya mpumbavu, njia ya mpumbavu imenyooka.
Ati imefanya nini? Kwa hivyo njia ambayo imenyoka ni akina nani?
Ni ya Uislamu, ya upumbavu.
Ya wapumbavu kulingana na andiko. Na akasema hivi, kwa hivyo kama ni njia imenyoka ni ya Waislamu. Sasa sikiliza, si ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio hoja. Hii imenyoka mwenyewe ni nani? Chairman wa hiyo dini. 7:16 kitabu cha Qur'ani.
7:16 ndani ya Qur'an inasema
Ndio bosi mwenyewe. Najaribu kupanguza hapa juu juu tu, alafu nifundishe watu, maana hujafundisha watu wajue dini ya kweli na uzima ni gani. Soma mwalimu.
akasema
Na ujue alifilisikiwa mwalimu, ametoka kule akaanza kumfuata Paulo. Paulo si mada ya Paulo. Leo ni dini ya kweli na uzima, si Paulo. Ukitaka Paulo sema tujadili kesho. Soma mwalimu.
akasema kwa kuwa
Akasema huyu ni shetani Ibilisi maroroni. Anasema kwa kuwa,
umenihukumia upotovu,
yaani huyu ni shetani anapiga gumzo na Mwenyezi Mungu. Anasema kwa kuwa umenihukumia upotovu, basi.
basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka.
Kwa hivyo shetani akasema ataweka kiti chake wapi? Katika njia iliyonyoka. Na tumeona njia iliyonyoka ni gani? Uislamu. Maliza.
Inasema hivi katika njia ya Ilikuwa saba ngapi?
Kisha 7:16 mwalimu.
Katika njia yao iliyo yako iliyonyooka.
Ehe.
Kisha nitawafikia kwa mbele yao
Kisha shetani anamwambia Allah, nitawakalia waja wako katika njia iliyonyooka, nitawafikia kwa mbele yao, hata nyuma yao nitakaa, kuumeni nitakaa,
na nyuma yao na kuumeni, kulieni kwao na kushotoni kwako kwao.
pia kushotoni pia atakaa. Kwa hivyo shetani ataweka kiti chake, yeye ndiye chairman wa hiyo dini, ataweka hapo, akae hapo. Kwa hivyo si hiyo dini unapoangalia mwenyewe yuko ambaye ni Ibilisi. Sasa kitu ambacho wacha nisimfuatilie huko mwalimu, nimemweka tu repeat.
Sawa.
Akija tena ateleze tena tuanzane mahali atakuwa amefika, maana nimesikia akitaja kwamba wao waliowapoteza ni akina nani, na wasubiri na hiyo. Sasa tufundishe watu kitu cha kwanza ambacho mwalimu wa Kiislamu hajafundisha watu, neno njia ama dini ambayo tunajadili siku ya leo inamaanisha nini? Maana dini ni neno la Kiarabu ambalo linamaanisha nini? 3:99 Qur'ani, mwalimu wangu.
Inasema hivi,
Hiyo ndio mwalimu wa Kiislamu hajafundisha watu wajue. Soma.
sema enyi mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na njia
Ehe. Sawa. Kwa nini mnawazuilia watu na njia?
dini ya Mwenyezi Mungu?
Kwa hivyo Qur'ani inatuambia dini ni njia. Sawa mwalimu? Na njia ni dini. Kwa hivyo leo hii tunazungumzia njia ama dini ya kutufikisha kwa Mwenyezi Mungu. Sasa maana tuko hapa dini mbili, Uislamu na Ukristo.
Sawa.
Lazima tuangalie kina nani wamepata njia ya kuwafikisha kwa Mwenyezi Mungu. Mwalimu wangu upo?
Nipo.
Tunaanza na Waislamu. 5:35 Qur'ani.
5:35
Mbona hujasomea watu maandiko kama hii hapo ungekufa?
Suratul Maida. Enyi mlioamini,
Wenye mliamini kama huyu, unaambiwa kwanza mche Mwenyezi Mungu na ati
mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia, tafuteni njia, tafuteni njia ya kumfikiria.
ya kufanya nini? Kwa hivyo ina maana Waislamu mpaka leo hawana nini?
Njia,
Ndio maana anaambiwa afanye nini?
watafute njia.
Leo nikikwambia mwalimu wangu, mwalimu tafuta microphone, uko nayo?
Sina.
Ina maana hauna, ndio utaanza kutafuta tafuta. Kwa hivyo hao wanaambiwa watafute njia ya kufika kwa Mwenyezi Mungu, bi maana hawana njia. Na ndio hata leo hii ametoka msikitini saa hii mwalimu. Katika msikiti ametaja maneno yafuatayo: ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim wala dhalin. Huko ametoka kutaja haya maneno akisema nini? Tuongoze katika njia, tuongoze. Ina maana mpaka saa hii hawana njia. Lakini Wakristo je, wako na njia ama hawajapata njia? Mwalimu wangu upo?
Nipo.
Yohana 14:6.
Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akamwambia, Yesu anasema mimi ndimi njia, tena kweli, tena uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
Mtu haji kwa Baba.
ila kwa njia ya mimi,
Kwa hivyo ukitaka kufika kwa Mwenyezi Mungu sharti tupite katika njia gani? Ya Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Na inasema mtu. Kwa hivyo kama wewe si mtu usiingie huko, kama wewe ni mtu uingie huko. Hebu nione watu hapa, kama wewe ni mtu mkono juu. Huyu sijui ni kuku, sijaelewa bana, hivi mkono achunguzwe sana. Alafu mwalimu wangu akakuja akasingizia akasema hata Adam alikuwa ni Muislamu, na akasoma Qur'ani sura ya pili andiko lake la 213.
Naam.
Na usikilize ujanja ambao Waislamu wanafanya. Waislamu wamechukua andiko hili, mufasiri ambaye amefasiri Qur'ani ambayo inasomwa anaitwa Sheikh Farisi, akaongeza neno dini katika hiyo aya. Mwalimu soma hiyo, na pia utasoma tena kwenye baruani 2:213, soma.
Nimefika tu. Watu wote walikuwa na dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Aliyo sasa mfasiri huyu wa Qur'ani ya kwanza, na msikilize Wakristo, Waislamu udanganya kwamba Qur'ani ni moja. Hapa kuna Qur'ani karibu 10 hapa kunaona kwa meza hapa. Qur'ani ya kwanza inasema dini ambayo Adam alikuja nayo ilikuwa ni ya Uislamu. Sawa mwalimu?
Safi.
Enda kwa mfasiri wa pili anaitwa Sheikh Al-Barwani, inasema namna gani?
Anasema hivi, watu wote walikuwa ni umma mmoja.
Hiyo hiyo andiko hilo, watu wote walikuwa ni, kwa hivyo hakuna dini pale.
Hakuna.
Huyu amefasiri vile ilivyo katika Kiarabu. Kana nasu ummatan wahida, sio dini, hakuna dini pale. Na ukisema kwamba Adam alikuwa ni Muislamu, mwalimu, mfano twende kwa akili ya huyu Suleimani huyu kwamba Adam Alikuwa ni Muislamu, sawa?
Naam. Sawa.
Qur'ani sura ya 2 aya 177.
Aya 177 inasema hivi, sio wema tu huo peke yake.
Ukuja ujibu hiyo. Piga tanibii.
Inasema hivi, Uislamu umekuja, umekuta utumwa umetapakaa ulimwenguni mzima.
Uislamu umekuja, umekuta utumwa, slave trade. Sasa kama ya Adamu alikuwa ni Muislamu mwalimu, hawa ambao walikuwa wanafanya slave trade kabla ya Adamu walikuwa kina nani?
Ni malaika ama ni Mungu?
Mwalimu tafadhali ukija hapo upite kwenye nyanja hizo utuonyeshe vizuri. Maana Uislamu amesema andiko hapa mwalimu akasema ni pambo la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Uislamu ni pambo tu, si ya kupeleka mahali watu, ni pambo. Uvae kanzu, ufuge ndevu nyingi, uvae buibui, yaani ni pambo, haikupeleki popote. Lakini njia ya kweli ama dini ya kweli ni Yesu Kristo. Mwalimu wangu 42:13 Qur'ani.
Naam. 42:13. Ndani ya Qur'an. Ninafika kwa haraka tu.
Na akasema Yesu alikuwa Muislamu. Usidhubutu tena kurudia hiyo jambo hapa.
Hatari sana.
Nimekuonya mapema usirudie hapa. Soma mwalimu.
Inasema hivi, amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu
Amekupeni sheria, na usikilize andiko vizuri. Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu. Kwa hivyo Nuhu kahusiwa hiyo dini. Na mwingine nani?
na tuliyokufunulia wewe
Muhammad hakuhusiwa hiyo dini, amefunuliwa tu akaiona ndio hii. Alafu
na tuliyowahusia Ibrahimu
Ibrahimu akahusiwa hiyo dini, Musa akahusiwa hiyo dini, Isa akahusiwa hiyo dini.
na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Wala kwa hivyo kuna dini ambayo imetajwa hapa ambao manabii wamehusiwa, lakini Muhammad akafunuliwa tu akaiona ndio ile, mwalimu wangu, sawa?
Naam.
Sasa hii dini ambayo Muhammad alifunuliwa tu akaiona ndio hii, ilikuwa ni dini gani? Qur'ani 2:62, soma mwalimu.
2:62. Inasema hivi mwalimu wangu katika Suratul Bakara.
Sawa.
Nafika kwa haraka 62. Aya inasema hivi, katika walioamini
Ndio. Katika walioamini,
mitume ya zamani huko
illa alladhina amanu, Wayahudi, Wakristo na Wasabai.
na Mayahudi na Wakristo na Wasabai
Waislamu wako hapo?
hakuna.
Kwa hivyo hata Qur'ani inakukataa wewe leo hii. Muislamu hayuko hapo. Waliotajwa hapo Wakristo, Wayahudi na Wasabai. Sawa mwalimu?
Sawa.
Na leo hii tunajadili akina nani? Wakristo ndio wako hapa. Wasabai hawako, Wayahudi hawapo. Kwa hivyo ukitaka uzima, fuata dini ambayo wamehusiwa mitume. Kwanza imesema Nuhu amehusiwa hiyo dini, sawa? Kama Nuhu amehusiwa hiyo dini, si alikuwa ni nabii? Sasa manabii walikuwa wanaongozwa na roho wa nani? Petro ni wa kwanza 1, andiko lake ni la 10.
Inasema Biblia Takatifu katika habari za wokovu huo manabii
Sawa. Manabii kama Nuhu, Musa, Ibrahimu na wengine walitafuta tafuta, sawa.
walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi, wakatafuta ni wakati upi
Soma. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa wa nani?
na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Kwa hivyo manabii wote walikuwa wanaongozwa na roho wa nani? Wa Yesu Kristo.
Kristo.
Swali linakuja mwalimu, ukiongozwa na roho wa Kristo, Kristo akiwa ndani yako, utaitwa nani?
Naam.
Petro wa kwanza 4:16.
Petero wa kwanza 4:16.
4:16.
Hivyo ndio Biblia inasomwa.
Kabisa.
Safi.
Biblia unasoma kama umevaa suti mwalimu. Uvai ukivaa kama umevaa kanzu itakupita pita, soma.
Naam. Inasema 4:16, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo
Ikiwa kwa sababu ni Mkristo, Mkristo unaambiwa ukiwa hapa usione haya, bali katika Bwana Yesu asifiwe wa Kristo.
asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo.
Maandiko inakuambia mtukuze Mungu katika jina hilo. Sawa mwalimu?
Safi.
Kwa hivyo mmoja anaitwa Mkristo, wakiwa wengi Yesu tunamuuliza wataitwa nani? 9:41 Marko mwalimu.
Akasema Ukristo ulianzia wa Antiokia.
Na msubiri kipindi cha pili.
Haya, 9 ngapi?
9:41.
Inasema hivi, kwa kuwa yeyote atakayewapeni kikombe cha maji,
Yesu anasema yote atakayeonyesha kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi
kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo.
hiyo ndio maandiko iko. Yesu anatambua Wakristo, wewe ndio utambui peke yako. Muhammad anatambua, Allah anatambua, mitume na manabii wanatambua, lakini Suleimani peke yake ndio atambui, anabaki peke yake.
Mwalimu wangu, andiko likasema Ibrahimu alihusiwa hiyo dini, sawa?
Naam. Safi.
Kama alihusiwa hiyo dini, yeye alikuwa ni wa dini gani? Wagalatia 3:29.
Inasema, na kama ninyi ni Wakristo,
Ndiyo. Maandiko hayajakosea akasema kama ninyi ni Waislamu. Suleimani ujipange. Kama ninyi ni Wakristo, basi
basi mumekuwa uzao wa Ibrahimu
Wakristo mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi.
na warithi sawa sawa na ahadi.
Kwa hivyo atakayerithi ahadi ambayo Ibrahimu amepatiwa sharti awe wa dini. Hiyo dini inaitwa nini? Wakristo. Sawa mwalimu?
Sawa.
Musa naye je, alikuwa ni wa dini gani? Mimi nitakusubiri na 10:85 Qur'ani. Musa alikuwa ni wa dini gani? Mwalimu wangu 7:37 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Musa huyo inasema hivi, yeye ndiye aliyekuwa katika
Ndio. Ye Musa ndiye aliyekuwa katika wapi?
kanisa jangwani,
Kwa hivyo Musa alikuwa anaingia wapi?
kanisani.
Ilituletea andiko Musa alikuwa anaingia msikitini. Hapa. Ya pili mwalimu wangu, maana tunachunguza yote, lazima tujue hii dini imeanzia wapi.
Naam.
Dini ya Kikristo, maana Yesu mwenyewe ndiye muasisi.
6.
Dakika 6 zimebaki. Kwa hiyo Yesu mwenyewe ndiye muasisi. Ilianzia wapi? 12:2 kitabu cha Waebrania.
Mkimtazamia Yesu mwenye kuianzisha na kuikamilisha
Yesu ndiye mwenye kuanzisha na ndiye mwenye kutimiza.
imani yetu.
Kwa hivyo Yesu ndiye mwanzilishi na ndiye atakayetimiza imani yetu. Sawa mwalimu?
Safi.
Kama yeye ndiye mwanzilishi, yeye ndiye mwanzilishi, alianzishia wapi?
Haya.
17:15 kitabu cha Yohana 17:5.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuweko.
Na sasa Baba, kwa utukufu ule kabla. Kwa hivyo kabla ya ulimwengu kuwepo, imani yetu imekamilika. Bwana Yesu asifiwe Kristo. Kabla Yesu hajakuwepo. Lakini Uislamu umekuja ukaanzisha juzi tu na bwana mmoja anaitwa Muhammad mwana wa Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Alianzisha miaka gani? Mwalimu wangu upo? 12:20 Tanbii Qur'ani.
Inasema, unaona kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000
Unaona kuuzana slave trade kulikuweko zaidi ya miaka 4000
kabla ya kuja dini ya Kiislamu
kabla ya kuja dini ya Kiislamu.
aliyokuja nayo Nabii Muhammad
Kwa hivyo aliyekuja na dini ya Kiislamu ni nani?
sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad ndiye ameanzisha dini ya Kiislamu, na alipoianzisha akaipamba pamba, ndio sababu ukasikia ati ni mapambo. Alipoipamba mwalimu akamlazimishia Mungu. 3:19 Qur'ani.
Bila shaka
Akamlazimishia Mungu, sio Mungu anasema, akamlazimishia. Bila shaka dini ya haki ni nini?
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Kama hii dini ni ya Mwenyezi Mungu, tuletea andiko leo viwanjani. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, dini ya haki mbele yangu ni Uislamu. Tuletee hiyo, tutatosheka. Lakini Muhammad ndiye anasema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu haijui, anamlazimishia Allah. Mwalimu wangu ati lazima ukubali dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Na ndio sababu ukaona akaiwekea mpaka vitisho. Vitisho gani? 3:85 Qur'ani. Mwalimu, siachi kitu mimi.
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Sasa ukaletea vitisho Mkristo usikie, ikaletwa na upanga. Anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
basi haitakubaliwa kwake,
basi haitakubaliwa kwake.
naye ahera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Kwa hivyo akaanza kumlazimishia na akaanza kuleta vituko mwalimu, yaani vitisho, lazima mkubali dini.
Na
Ikaletwa na upanga na vitu vingine. Chukua Lulu Almarijani mwalimu, Lulu Almarijani, ndio hiyo hapo hapo, Lulu Almarijani ukurasa wa 9 hadithi ya 15.
nafika tu ukurasa wa 9 hadithi ya 15 ndani ya hadithi za Uislamu,
Hii si dini ya wanadamu kufuata, hapana, ni dini ya majini kufuata, si ya wanadamu.
hadithi nambari 15.
Soma mwalimu.
Imepokewa na Ibn Umar radhiyallahu anhu kuwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam alisema hivi: nimeamrishwa
Sawa. Muhammad anasema, alisema aje? Ati Muhammad anasema umritu, nimeamrishwa, sio ati niwabembeleze, nimeamrishwa niwakung'ute watu vita mpaka wakiri kwa moyo.
niwapige watu vita mpaka wakiri kwa moyo na watamke kwa ulimi kuu kukuwa hakuna mola anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah na kuwa Muhammad ni mtume wa Allah.
Hivi hata wewe kama unakulanga ugali na miwa, wewe upigwe vita, utakiri na moyo mwalimu?
Hatari.
Hata wewe jiulize, upigwe vita kabisa, Alafu sasa ukiri kwa moyo. Haiwezekani. Dakika mbili eh.
2
Kwa hivyo hii ni dini ambayo imekuja kivita. 69 61:9.
61:9.
Qur'ani.
61:9 ndani ya Qur'an.
Andiko liko wazi kabisa, hii ni dini ambayo imekuja kushindana, dini ya mapambo, dini ya vita. Inaitwa sura 61, andiko lake la 9. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikina. Soma Kiswahili mwalimu ameshaelewa.
Yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad
Unaona macho ameanza kujihurumia.
kwa uongofu.
Usiutoke huko, unajihurumia nini? Usitoke huko kuja kwa Yesu. Unakaa umekuja uso, usiutoke huko. Kama unasikia uchungu, toka kuja kwa Yesu. Soma mwalimu.
Yeye ndiye aliyemtuma, aliyemleta mtume Nabii Muhammad kwa uongofu na kwa dini ya haki, ili kuifanya ishinde dini zote,
Ili kuifanya ishinde dini zote.
ijapokuwa washirikina hawa watachukiwa.
Kwa hivyo hii dini ya Kiislamu si ya wokovu, ni dini imekuja kushinda. Sawa mwalimu?
Sekunde tu hapa.
Sekunde ngapi?
Sekunde tu hazitoshi hata kuku kumeza chembe.
Haya. Asante mwalimu.
Asante. Basi wacha nimkaribishe Sulemani wa Kristo. Bwana asifiwe. Asante. Tunaingia dakika 10 10 na Waislamu walioko hapa pia tunawakaribisha katika mkutano huu wa amani wa kuchambua maandiko. Sasa ndugu Suleiman, samahani sana rafiki, unajua nimeteleza.
Ehe. Hakuna shida.
Haya, karibu dakika zako 10 utuelezee, je, Kasina kapitia vizuri ama inakuwaje? Dakika 10, anza safari.
3:3 wa Galatia, naanza kumsalimia kwanza. Unajua ni furuga. Nilikuwa nafundisha vizuri anifuruga, sawa.
Subiri tu wacha niweke muda tu, mimi ndio mwenyekiti.
Sasa afuruge.
Haya, ngapi?
3:3 Galatia.
Wagalatia. Nikusomee kwa haraka tu. Haya, Wagalatia 3:3 inasema hivi, Wagalatia.
Aha.
Inasema mwalimu wangu. Ndio hii. Inasema hivi. Je, mumekuwa wajinga namna hii?
Je, mnakuwa jinga namna hii?
Baada ya kuanza katika roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili?
Aha. Aha. Endelea 3.
4 sasa.
Aha.
Nianzie moja ama niendelee mstari wa 4?
Nilikuwa nakwambia 3:3.
Nimeshasoma 3:3.
Aha.
Je, mmekuwa wajinga namna hii?
Aha.
Baada ya kuanza katika roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili?
Hapo sawa. Sasa anasema nitoe andiko ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema, ewe Muhammad, hao watu wa nini? 26 anzia kwanza suratu, endelea.
26 kuanzia aya ya kwanza.
Ehe.
Inasema hivi. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo.
Ndio.
Aya inasema hivi
Anzia mbili, anzia mbili.
hizi ni aya za kitabu kielezacho kila yanayohitajiwa katika dini.
Ndio.
Huenda wewe Nabii Muhammad
Ndio.
utaangamiza nafsi yako kwa sababu hawawi Waislamu.
Kwa sababu hawawe Waislamu.
Waislamu tungependa tungewateremshia kutoka mbinguni muujiza, zikaunyenyekea shingo zao, wakafuata wakitaka wasitake.
Endelea. Ndio. Shingo zao, Wakitaka wasitake. Alafu Mwenyezi Mungu anasema
Lakini hatutaki kulazimisha mtu kusilimu. 5.
Hapo sawa. Sasa huyu mwalimu wangu ananikanyanga na sikuwa nataka hivyo. Wakorintho wa kwanza 4 anzia 10.
Wakorintho wa kwanza 4:10 inasema hivi.
Ndio. Inasemaje?
Sisi tu wapumbavu kwa ajili ya Kristo,
Nyinyi muwakumbavu kwa sababu ya Kristo.
lakini ninyi ni wenye akili katika Kristo.
Sisi ni wenye akili katika Kristo.
Sisi tu dhaifu, lakini ninyi mna nguvu.
Nyinyi mdhaifu, sisi tuna nguvu, mnaelewa? Twende.
Ninyi mna utukufu, lakini sisi hatupati heshima.
Sisi tuna utukufu, nyinyi hamna heshima. Ndio.
11.
11.
Hata saa hii ya sasa tuna njaa na kiu, tu uchi, twapigwa ngumi, tena hatuna makao.
Hata saa hii ya sasa mna njaa na kiu, muuchi, mnapigwa, tena hamna makao. Endelea.
Kisha twataabika tukifanya kazi kwa mikono yetu wenyewe, tukitukanwa twabariki, tukiudhiwa twastahimili, tukisingiziwa twasihi.
Kisha mnataabika. Ndio. Ndio.
Tumefanywa kama takataka za dunia.
Hapo sawa mwalimu wangu. Siendelee hapo. Unasikia?
Sasa hawa wachungaji wenyu wanalalamika hapa. Oh, sisi tunaenda na makoti, wengine wanaenda na kanzu. Kwani Yesu alikuwa anaenda na nini? Luka
Ngapi?
3:14. Ya.
Askari nao wakamuuliza wakisema,
Sijui ni 11. Hebu kasina niuzie hiyo. Luka 3:11. Nasemaje?
Andiko gani?
Alio na kanzu mbili amusaidie mwenzake. Lile 14 ama nini 3?
Haya, wacha nikusaidie.
Ndio.
Haya 10.
Nimekopa hiyo.
Makutano wakamuuliza, tufanye nini basi? Akawajibu akawaambia, mwenye kanzu mbili
Mwenye kanzu mbili
na ampe asiye na kanzu.
sio makoti. Sasa mimi niko na mbili. Naletea walimu wangu wawili na nyinyi wengine baadaye mtakuja na idadi yenu, sawa? Usikie mwenye kanzu mbili na watu wa makoti nao wane kazi nini?
Ngapi?
Marko 12:38, anzia hapo.
Marko. Haya, inasema hivi.
Unajua unanichokora huyu. Wewe unanichokora. Twende kazi.
Haya, 13.
Ndio.
Marko ngapi? 12.
Marko 12:38.
Akawaambia katika mafundisho yake, jihadharini na waandishi
Akawaambia katika mafunzo yangu hii, jihadharini na waandishi
wapendao kutembea
wapendao kutembea
wamevaa mavazi marefu
makoti
na kusalimiwa masokoni
na kusalimiwa masokoni
na kuketi mbele katika masinagogi
na kuketi mbele katika masinagogi
na viti vya mbele katika karamu, ambao hula nyumba za wajane na kwa unafiki husali sala ndefu.
Ndiyo, na kalamu
Hawa
Bara.
watapata hukumu iliyo kubwa.
Kanta bila sijui straw, sijui soda bila straw, nini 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 nini. Barabara usiku mzima. Alafu
Haya, nimemaliza. Haya, 41.
hiyo sawa mwalimu wangu.
Sawa.
Sasa mwalimu wangu unajua nini chokora? Yeremia 56. Huyu sikuachi.
Haya, inasema hivi, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Na watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Wachungaji wao wamewapoteza,
Wachungaji wao wanawapoteza.
wamewapotosha milimani, wamekwenda toka mlima hata kilima, wamesahau mahali pao pa kupumzika.
Ndio. Mnasikia? Na Yesu kwanza akujui Kasina. Yesu akujui na wokovu wako. 10:19 anzia 23.
Kitabu gani?
Mathayo.
Nilidhani namba za simu.
Sipanduki hapo.
Mathayo ngapi? 19
13.
19 13 Mathayo.
Unajua mnatuambia mnaokoka, tunataka kuwahoji. Hii kuokoka yenu na mtupatie dini yenu.
19
Mimi niwaambia dini yangu katika Uislamu. Nyinyi hamjaniambia dini yenu. Hebu endelea.
19 ngapi?
19:23 kwanza hapo hapo chap chap.
Inasema hivi 23, Yesu akawaambia wanafunzi wake,
Akawaambia wanafunzi wake,
amin nawaambieni ya kwamba
amini nawaambieni ya kwamba
itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Ndio. Endelea.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakasema, ni nani basi aweza kuokoka?
Wakamwambiaje? Nani anaweza kuokoka?
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana.
Akawaambiaje? Kwa binadamu haiwezekani. Mnatuambia kwa Mungu yote yanawezekana. Nasikia? Sasa wewe Kasina, nataka kujua, unakuja unawapoteza watu, nawaambia 7 Mathayo 7:15.
Mathayo 7:15. Jihadharini na manabii wa uongo,
Jihadharini na manabii wa uongo hawa wa barabarani.
watu wanaowajilia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Ndio. Kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Mtawajua kwa matunda yao.
Mtawajua kwa matunda. Endelea.
Je, watu huchuma zabibu katika miiba na tini katika mibaruti?
Je. Ehe. Endelea chap chap.
Vivyo hivyo mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
Ehe. Ehe.
Mti mwema huwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri.
Eh. Endelea chap chap. Nataka pale pa anasema sio wote wataingia katika uzima wa milele.
Wapi? Ungesema 21. Si kila mtu ambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye wa mbinguni.
Eh. Ndio. Unasikia?
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, inasema hivi, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
Ehe. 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 Enda chap chap Ehe.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Ehe. Sikuwajua nyinyi kamwe mtendayo maovu. Mnasikia?
Moja.
Moja, hii moja anatumia Luka 16:19. Uende chap chap mwalimu wangu, kuna kitu nataka kufundisha hawa.
Luka ngapi? 16
Anzia 21 juu hapa.
16:21 Luka.
Ehe.
Inasema hivi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka
Ehe, ni ule tajiri. Anzia 19 ndio uende chap chap.
mwalimu akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa.
Ehe. Ehe.
Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake na vidonda vingi.
Ehe. Ndio, enda.
Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri.
Ndio.
Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake.
Endelea tap tap. Na nawapitia tu. Na kuna.
Na unajua nimechoka.
Endelea tap tap.
Na inasema hivi, umenipatia mtihani mkubwa sana.
Eh.
Ikawa yule nitakukopesha dakika mbili.
Na umalize. Eh, eh.
Soma tu pole pole, usiwe na haraka.
Sawa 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 mwalimu.
Ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani cha Ibrahimu.
Ndio.
Yule tajiri naye akafa akazikwa.
Ndio.
Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa kuzimu mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Ehe. Eh. Ehe.
Akalia akisema, "Ee baba Ibrahimu, nihurumie.
Ndio. Nihurumie.
Umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu."
Eh. Ehe. Ndio. Wangu ehe. Ehe.
Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema katika maisha yako.
Ehe. Mliwapokea mambo mingi katika maisha yako. Ehe.
Na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo mahali anafarijiwa, na wewe unaumizwa.
Endelea baba yangu. Ehe.
Na zaidi ya hayo, katika kati yetu sisi na ninyi kumekuweko shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu kwenu wasivuke kuja kwetu.
Ehe. Ndio. Ehe. Wasiweze. Endelea. Ndio.
Mwalimu, naendelea mpaka wapi?
Endelea mpaka iishe hapo, dakika 2 niko na 3.
Hatari sana, nimekukopesha, twende polepole.
Eh, ndio.
Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu.
Ndio, mtume kwa hapo ndio nilikuwa nataka. Sasa endelea polepole na raha zako.
Haya.
Endelea.
Kwa kuwa ninao ndugu watano,
Kwa kuwa ninao ndugu watano, hata si watano, ni wengi hapa eh?
ili awashuhudie wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso.
Wasije wakafika mahali kama pale eh?
Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii,
Akasemaje? Kunao Musa na manabii,
na wawasikilize wao.
wawasikilize hao.
Akasema, la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu.
La baba Ibrahimu eh? Ehe. Ehe.
Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii
Ndio. Wasiposikia Musa na manabii,
hawatashawishika hata mtu akifufuka katika wafu.
mnasikia. Sasa ndugu zangu, ni wosia hii. Ni wosia ya kwamba msiposikia, ninawafundisha tena, sijatoa matusi matusi, si ndio? Niwafundisha ile imani ya Mwenyezi Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu. Hakika Uislamu ni dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu bila shaka. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amani ya Mwenyezi Mungu pia iwe juu yenu.
Asante. Kwa hivyo Sulemani ametumia dakika 12. Nataka nimsimamishe Mwalimu Kasina dakika zake 10. Kama utataka kutumia 11 sawa, ama 2, utaona vile utamrehemu. Hebu tumia dakika hizo pia uweze kutufundisha. Je, amesema kweli ama inakuwa kuwaje? Haya, dakika zako 10. Anza mwalimu.
Asante. Kama kawaida amesema uongo. Siwezi sema amesema kweli. Na amekuja akajigonga gonga sana. Kwanza na usikilize, amesema hajatukana na ni kweli hajatukana, lakini tunasoma vitabu tu mwalimu wangu. Amekuja akaanza Na kitabu cha Wagalatia 3:3. Sikiliza hilo andiko, akikusudia kutulenga sisi ndio wajinga. Huyu jamaa. Lakini mimi nitawaonyesha kwa andiko wajinga kina nani. Soma mwalimu wa Galatia 3:3.
Nimemsikia. Inasema hivi.
Alafu tukuje kwa kanzu.
Je, mmekuwa wajinga namna hii? Mmekuwa wajinga namna hii.
Hilo andiko amelitoa akikusudia sisi Wakristo ama sisi tuko hapa ni wajinga. Lakini hii andiko haijakusaidia maskini. Na ndio sababu tunakwambia njoo tu kwa Yesu Kristo mapema. Ubatizo kwa maji mengi, lakini yako lazima tuongeze pilipili, bado una Uislamu mwingi sana wewe.
Alafu tuchemshe ikiwe moto.
Yeyuke yeyuke.
Haya.
Ametoa ile andiko kusudia Wakristo ndio wajinga, lakini mimi natoa andiko wajinga kina nani kwa andiko mwalimu.
Sawa.
Qur'ani sura ya 2 andiko lake la 104, piga tanibii.
Waislamu walikuwa wakati mwingine wakimwambia Mtume Muhammad.
Akina nani?
Waislamu.
Si Wakristo. Teremuka.
Ra'inna. Yani kuwa ukituchunga kama wachungaji mwema mzuri anavyochunga wanyama wake.
ndio Kwa nini?
Kwani sisi.
Kwani sisi.
Sulemani. Kwani sisi.
Anajifanya anaangalia huko. Huko hakuna mhubiri, mhubiri yuko hapa, angalia hapa.
Kwani sisi.
Kwani sisi Kwa hivyo Qur'an inasema wajinga kina nani?
ni wajinga. Waislamu.
Kama hutaki kuitwa hivyo njoo kwa Yesu Kristo. Upone. Imekauka. Ya pili mwalimu amekuja akajaribu kudandia gari kwa mbele, na ukidandia gari kwa mbele utakufa.
Kabisa.
Akasema 12:38 kitabu ni cha Luka. 12:38, sikiliza.
Inasema hivi.
Ndio.
Ni hiyo kweli.
Ndio hiyo mwalimu, 12:38.
Na akija Samu. Ni Mathayo. Sijui.
Marko, angalia Marko mwalimu.
Marko ilikuwa Marko.
Marko 12:38.
Inasema hivi. Inasema hivi ndio hiyo.
Ndio.
Akawaambia katika mafundisho yake.
Akawaambia nini?
Jihadharini na waandishi wapendao kutembea.
Yesu akasema mjihadhari na waandishi wapendao kutembea.
Wamevaa mavazi marefu.
Akaweka hapo koti. Kuna koti iko hapo?
Hakuna.
Ni mavazi marefu hii umevaa. Simama watu waone bwana, hii umevaa. Yesu anatuonya dhidi yako wewe. Si koti.
Wewe ndio uko na koti.
Mimi niko na koti. Huyu ako na nguo ndefu Na ndio Yesu anatuonya nayo.
refu.
Anasema oh, tujihadhari na watu kama hao, maana hatuwezi jua wanabeba nini watu kama hao. Hatuwezi jua. Na akasema kwamba mwalimu, eti hata Yesu alivaa kanzu. Kanzu ambayo Yesu alivaa si kama hii. Hapana.
Msaidie.
19:23 kitabu cha Yohana.
Yohana. Inasema hivi.
Ndio.
Leo 10 na ngapi?
19:23.
Inasema hivi mwalimu wangu.
Ndio.
Nao askari walipomsulubisha Yesu, waliyatoa mavazi yake, wakafanya mafungu manne.
sawa, alafu Ndio.
Kwa kila askari fungu lake.
Sawa.
Na kanzu nayo.
Kanzu ya Yesu nayo.
Basi kanzu ile.
Basi kanzu ya Yesu ile.
Kanzu ile. Haikushonwa.
Kanzu ya Yesu haikushonwa. Lakini huyu jamaa ukiangalia utaona kuna uzi iko hapa imetoka kwa cherehani.
Imeshonwa.
Si kama hii. Hii ni ya kazi nyingine tu ambayo inaficha vitu vingine. Mwalimu wangu. Tena kanzu sio Uislamu, Qur'ani 4:19.
Jina au kanzu.
Jina au kanzu Sio Uislamu bwana, usema tumevaa kanzu sasa ndio umekuwa Muislamu, hapana.
sio Uislamu.
Na hiyo kanzu imetengenezwa kwa kazi fulani. 16:81 Qur'ani soma.
Na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba amekufanyeni vitu viletavyo kivuli.
ndio Sawa.
Na amekufanyieni maskani katika milima.
Ndio.
Na amekufanyieni kanzu.
Ala amekutengenezeni kanzu. Unajua kanzu inashona na cherehani mwalimu. Yaani unaweka hapo matiro unapima. Anaanza kushona. Kwa hivyo Allah alikuwa anashona kwa cherehani, Ni fundi tailor.
Ni fundi. Amekufanyieni kanzu.
Amekufanyieni kanzu
zinazowakingieni na joto, na baridi.
zinawakinga na joto Sio ya kwenda ibada, inakinga joto na baridi. Lakini ukimuuliza anakuambia ni ya ibada.
Huku kuna joto ndiye alikuja nayo.
Ndio hiyo hiyo. Aje kuambia hapa ni alafu mwalimu akakuja akajaribu kutuingilia kidogo, akasema kwamba wachungaji ndio wamepoteza watu. Akasoma kitabu cha Yeremia 56. Akasema wachungaji ndio wamedanganya watu.
Sawa.
Lakini mimi nakupongeza, umesoma vizuri. Ni wachungaji. Bosi wao nani? 517 Qur'ani.
517.
Unajua kazi yao mwalimu huwa anaenda msikitini mara 5 kwa siku kusoma vitu hawaelewi. Wanasema ni hafidh Qur'an. Allahu akbaru.
T.
Allahu akbaru. Ukimuuliza anasema nini hata hana habari. Semi Allahu limani hamida. Huko utasikia huko. Lakini maandiko kama haya huwa wasomi.
Soma mwalimu.
517.
Mchungaji ambaye anadanganya watu ni nani? Soma.
Sikuwaambia lolote ila yale ulioniamrisha, ya kwamba mwabuduni Mwenyezi Mungu Mola wangu na Mola wenu, na nilikuwa shahidi juu yao nilipokuwa nao na uliponikamilishia muda wao.
Hey. Sawa? Sawa? Ndio. Ehe. Soma. Uliponikamilishia muda wangu wewe Allah
Wewe Subhanahu wa Ta'ala ukawa mchungaji, mchungaji
ukawa nani? Kwa hivyo Allah ndio nani? Na wachungaji ndio wanadanganya wa. Na ndio sababu unaona jamaa amedanganya, amevaa kakofia na kakanzu.
watu.
Ukimuuliza anasema dini ya Allah. Umedanganywa brother, toka huko. Ulidanganyika kitambo sana. Mwalimu wangu, dini ya kweli na ya uzima, maandiko yamekwisha sema ni Yesu Kristo, sio Uislamu.
Naam. 5
Uislamu ni dini ambayo imekuja kushindana tu, kutafuta tu, yani vile wataingia kwa misikiti, vile watafunga, na huwa hawafungi. Hakuna Muislamu huwa anafunga mwalimu. Waislamu kitu wanafanya huwa wanabadilisha kalenda. Yaani mchana hali, usiku anakula. Sasa hujafunga. Maana mtu unasikia ukikaa karibu na Muislamu, mahali naishi mahali kuna Waislamu wengi mwalimu. Ikifika mwezi wa Ramadhani, inafika saa 9 usiku, utasikia uko ndani kama kuna watu wanapigana huko, masufuria pako githeri anakula, anashiba, mikate, chapati, nini, anakunywa maji.
Kurukuruko chapa.
Mchana anatembea akiteua, anawaambia bwana nimefunga. Nimefunga, anasema no, nimefunga. Hakuna kufunga, huwa anafunga. Ni mchezo huo unachezea watu. Hiyo ni dini ambayo imekuja tu. Mwalimu wangu, dini ya kweli 12 28 23 kitabu cha Waebrania 23.
Naam. Waebrania 12:23 ndani ya Biblia Takatifu.
Soma.
Mkutano mkuu na kanisa, kanisa na kanisa la wazaliwa wa kwanza lililoandikwa mbinguni,
Mkutano mkuu atina nini? Atina nini? La nini? Ehe. Walioandikwa. Kwa hivyo wale ambao wanaenda kanisani majina yao yameandikwa wapi?
mbinguni.
Suleimani, ukija hapa tuletea andiko. Wanaoingia msikitini majina yao yameandikiliwa mbinguni. Ukija hapa kama hauna sema tu bwana sina, na mimi niko tayari kubatizwa.
Kunyeshe mvua.
Hapa hapana kosa pastor akukubatiza. Utabatizwa tu vizuri na unakuwa muumini mzuri, unaanza kuimba vizuri tu.
Kabisa kabisa.
Ila kuna sehemu ambayo hatuwezi tukakupeleka, labda ukuwe deacon tu akufagia fagia kanisa, hiyo vitu kama hivyo, watu wakienda kuhubiri.
Kabisa.
Dini ya kweli, mada ya leo ilikuwa kati ya Uislamu na Ukristo, ipi dini ya kweli na uzima? Mwalimu wangu, andiko la Biblia je, linakubaliana na andiko la Qur'ani kwamba dini ni njia?
Naam.
Ayubu 4:6, soma
Kitabu cha Ayubu 4:6 inasema hivi.
4:6. Alafu nikuonyesha hii dini ya Uislamu vile imekuja Afrika Mashariki, hata hapa Kitengela. Haikuletwa ati kwa sababu ya kuhubiri, imeletwa kwa sababu fulani. Mwalimu wangu.
Naam.
Ehe.
Inasema Ayubu 4:6.
Ndio.
Je, dini yako siyo mataraja yako na matumaini yako siyo huo uelekevu wa njia zako?
Ehe. Alafu kwa hivyo inakubaliana dini. Unaposema dini unazungumzia njia, ukisema njia unazungumzia dini. Mwalimu wangu, sasa hii dini ya Kiislamu, maana dini ya Kikristo imeanzishwa na Yesu akiwa mbinguni, anakuja duniani, dini ya Kikristo imekamilika.
Naam.
Hii ya Kiislamu tumeona imeanzishwa na Muhammad, imeingia ingiaje Afrika Mashariki mpaka sehemu za Kitengela? Chukua Baruani sura 106 mwalimu. Baruani sura 106.
Oh, ni sura. Mimi nilikuwa ukurasa zamani.
Samahani sana.
106.
106, soma kwenye Tanbii.
Nataka kusoma.
Ehe.
Inasema hivi.
Ndio.
Inasema hizo safari za biashara za Yamani ndizo zilizowaleta Waarabu Afrika Mashariki
Ehe. Ndio. Ndizo zimeleta Waarabu Afrika Mashariki.
kwa maelfu ya miaka na zikauleta Uislamu pande za Afrika kabla ya kuenea Arabuni.
Sawa? Na zikauleta Uislamu. Ehe. Kwa hivyo ililetwa kwa biashara, na ndio sababu utaona Waislamu wengi wanauza uza viatu huku, wanatembea viatu, wanauza wengine marashi na tuleso, wanatembea tembea huku. Huyo ni biashara amekuja kufanya, na ni dini ya kibiashara. Mwalimu wangu, tuko pamoja?
Kabisa.
12:20 Qur'ani.
Inasema unaona, kuuzana kulikuweko zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Ehe. Sawa. Ndio. Kwa hivyo Muhammad ndiye amekuja na dini ya Kiislamu. Usijaribu kuambia watu kwamba Allah ndio mwanzilishi ama Mungu ndio mwanzilishi wa dini ya Kiislamu. Mwalimu wangu.
Naam.
Kwa hivyo hii dini ya Kiislamu vile imekuja pia inakanganya kanganya watu. Kwa nini? Muhammad anasema namna gani katika Qur'ani?
Sura ya 6 aya ya 14 inasema namna gani?
6:14 ndani ya Qur'an Inasema hivi 6:14, Sema Muhammad, je, nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiye muumba mbingu na ardhi, naye hulisha wala halishwi?
Ehe, ndani ya Qur'ani. Ehe, soma. Sawa. Soma.
Sema, hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Sema, hakika mimi Muhammadi nimeamrishwa katika. Unaposikia kusilimu ni kutoka, unaposoma wale ambao wanaandika, unaweza andika Qur'ani sura ya 6 aya 122. Kusilimu ni kutoka katika dini nyingine ukaingia katika Uislamu. Sasa Muhammad anasema ameamrishwa awe wa kwanza katika wenye kusilimu. Swali, walimu wangu tuko pamoja.
Kabisa.
Swali, kabla hajasilimu alikuwa ni wa dini gani?
Naam. Moja.
Hiyo ya kwanza. Ya pili, kipengele B, alitamkishwa shahada gani?
Na B.
Maana unapoingia Uislamu lazima useme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah.
Wa ashhadu anna. Naam.
Alitamkishwa shahada gani? Tatu, nani aliyempigisha shahada? Na nne, mwalimu, aliingia msikiti gani ndiye akawa Muislamu?
Naam. Sawa.
Maana Muhammad sijaiona andiko ameingia msikitini ndani ya Qur'an, tuletee moja. Wa pili kuingia katika Uislamu, mwalimu, uko na maisha ya Muhammad?
Mwalimu, dakika moja tu.
Dakika moja.
Ukurasa gani?
18 haitatosha hiyo.
Haya.
Haitatosha hiyo. Kwa hivyo kwa ufupi, dini ya kweli na ya uzima ni dini ambayo ni ya Yesu Kristo. Yaani Yesu mwenyewe ndiye njia yetu, ndiyo dini yetu.
Haya.
Mbarikiwe sana.
Safi kabisa. Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tujuane nini na mkono. Bwana asifiwe sana. Asante Wakristo walioko hapa, hebu nione kwa ishara. Asante. Waislamu, hebu nione Waislamu walioko hapa. Haya, Sulemani umeachwa peke yako. Sasa wako wapi? Ni vile sioni sawa. Haya, ni wanne, yani ni kuwakaribisheni tu. Tunaingia kipindi cha maswali. Waislamu ndio walioanzisha mada, basi sisi ndio tutakuwa wa kwanza kuuliza kipindi cha maswali. Haya, hebu nione Mkristo yupi aliye na swali anataka kumuuliza Suleiman. Tumesema sisi walimu tusiulize. Mkristo yeyote mjasiri anataka kumuuliza Muislamu swali kulingana na mada amefundisha. Amesema Uislamu ndiyo dini ya haki na ndiyo ya kweli na ndiyo ya uzima. Hebu nione Mkristo aliye na swali. Mkristo aliye na swali, haya. Nenda pale kwenye kamera. Pale kwenye mic. Swali unauliza dakika. Haya, amesema dakika moja. Haya. Wakisha kwanza.
Hello. Bwana Yesu asifiwe.
Subiri, subiri. Hujambo eh?
Ujambo sana.
Mimi naitwa Frank Onyango. Wewe?
Mimi naitwa Wycliffe.
Wewe Mkristo bila shaka eh?
Mimi Mkristo.
Haya, uko na swali gani kwa Waislamu hasa kwa mwalimu wa Kiislamu kulingana?
Mimi niko na swali. Yesu alikuja hapa duniani ili Wakristo wawe na uzima wa milele na wawe nao teletele. Ndio maana tunamfuata. Nyinyi mnamfuata Muhammad alikuja nini? Ndio maana mnamfuata. Mnamfuata Muhammad awasaidie na nini? Sisi tunafuata Yesu ili tuwe na uzima na tuwe nao teletele. Kulingana na kitabu ya John 10:10. Utasoma.
Inasema mwivi haji ila kuiba na kuchinja na kuharibu, bali mimi nalikuja ili wawe na uzima nao wawe na uzima tele.
Swali la pili.
Moja tu. Ni moja eh? Tutakuwa na nafasi nyingine. Asante kwa ushujaa wako. Kwa hiyo swali limetundikwa, dakika ngapi kujibu mwalimu wangu? Dakika ngapi?
5
Haya, dakika 5 kujibu Suleiman. Swali upande wako. Haya.
ama ikuwe 10.
Tunaweza kama kutakuwa na muda anaweza kurudia swali nyingine, sawa eh?
Sasa ndugu yangu unauliza, kwanza naanza na Yesu Kristo, si ndio? Ndio unasema kwanza Yesu Kristo hakutumwa kwenyu, alitumwa kwa wana wa Mayahudi. Nasikia 15:24.
Mathayo.
Mathayo.
Inasema hivi. Yesu akajibu akamwambia, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Akamwambia, sikutumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Nasikia ndugu yangu. Na tena na yeye Yesu 5:10
Kitabu gani?
Mathayo hapo. Na yeye akaambia wanafunzi wake aje, enyi
Inasema hivi. Heri heri wenye kuudhiwa.
10:5. Pole pole mwalimu wangu.
Aya 15.
Inasema hivi, nao thenashara Yesu aliwatuma akiwaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende,
Akiwaambiaje? Katika njia ya mataifa msiende,
wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie.
hata njia yote ya mji yote wa Samaria msiingie.
Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Afadhali shikeni njia, mfuate njia ya kondoo waliopotea.
Wa nyumba
19:19 tuone wanafunzi wake wanasemaje?
aya 10, aya 19.
19 anzia 26.
Aya Mathayo 19:26. Inasema hivi 26.
Ndio.
Yesu akawaagiza akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani,
Ndio. Ndio, endelea haraka haraka.
bali kwa Mungu inawezekana. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi?
Ndio. Tutapata nini basi?
Yesu akamwambia, amini nawaambia ya kwamba ninyi mlio nifuata mimi katika ulimwengu mpya, mtakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila 12 za wana wa Israeli.
Akawaambia, amin nawaambia. Ndio. Ndio. Wakihukumu kabila 12 za wana wa Israeli. Nyinyi si wa Israeli, na kama wewe ni Mwisraeli kuja ulize swali lingine. Muhammad tena 7:757, anzia hapo.
Aya 757.
Tunamfuata kwa nini?
Inasema hivi ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi, asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi anafundisha mafundisho haya ya ajabu ajabu ya Uislamu,
Ndio. Ndio. Wala kuandika. Anafundisha mafundisho ya ajabu ajabu, ndio. Ndio.
ambaye wanamwona ameandikwa kwao katika Torati na Injili,
Ambaye anaandika katika Torati na Injili. Unasikia ndugu yangu, eh?
ambaye anaamrisha mema na anayewakataza yaliyo mabaya,
Anaamurisha mema na anakataza mabaya. Ndio, endelea mwalimu wangu.
na kuwahalalishia vizuri na kuwaharamishia vibaya.
Na kuwaharamishia vibaya.
Inasema na kuwaondolea mizigo yao na minyororo iliyokuwa juu yao, yaani sheria ngumu za zamani na mila za kikafiri.
Ndio. Endelea.
Basi wale walioamini yeye na kumuheshimu na kumsaidia na kuifuata nuru iliyoteremshwa pamoja naye, yaani Qur'ani, hao ndio wenye kufaulu.
Ndio. Endelea hiyo ingine.
158. Sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Sema ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu nyinyi, kwa nyinyi wote.
Mungu ambaye anao ufalme wa mbingu na ardhi, hapana aabudiwe kwa haki ila yeye.
Ndio. Hapo sawa mwalimu wangu, nadhani nimemaliza. Nasikia ndugu yangu, iko dakika ngapi?
Una dakika 1 na sekunde 3.
Kwanza usiende huko kanisani. 11:17 Wakorintho. Kanisani huko usiende tena.
Wakorintho wa kwanza 11:17.
Ndio. Ndio.
Inasema mimi msomaji tu, inasema hivi kwa maana kweli haimpasi mwanamume kufunikwa kichwa.
Inasema Ndio. 11:17.
Oh, 7 inasema hivi lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida
Wewe. Katika kuagiza haya si wasifu, mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
bali kwa hasara.
Wapi
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani
mkutanika huko kanisani kuna faraka kwenyu.
nasikia kuna faraka kwenu.
Hapo sawa, namwachia nini?
Haya, huyo anaitwa Suleimani. Amevuta kamba upande wake. Sasa swali hilo hilo linajibiwa pia na mwalimu wa Kikristo Kasina. Je, amejibu kweli ama ameendelea kutoa vituko vyake? Sawa, karibu mwalimu wangu.
Huyu ni msanii. Maana kitu ameulizwa, amejibu vitu vingine tofauti. Alafu maana amekuja kuboronga, anaambia ule jamaa asiende kanisani. Ina maana kama hutaenda kanisani uende wapi?
Msikitini.
Brother, usikilize vizuri. Huyu si brother yako. Huyu, hiyo kwanza ujue. Mimi ndio brother yako. Na nikikusaidia usidhubutu ama hata kufikiria Kwenda msikitini kwa sababu gani? Ukurasa wa 495 Qur'an tafsiri ya Mayunga, soma.
Inasema misikiti ni makao ya harakati za Kiislamu.
Soma kwanza nafasi ya nini?
Nafasi ya msikiti katika jamii.
Nafasi ya msikiti katika jamii. Ule msikiti unaona uko hapa, kuna nafasi yake.
Kuna kitu inafanya hapo.
Nafasi yake ni gani?
Msikiti ni makao ya harakati za Kiislamu.
Soma.
Kitovu cha msikiti ni miharabu. Na miharabu maana yake ni
Mihrabu maana yake ni mahala pa vita.
mahala pa vita na mapambano.
Kwa hiyo msikitini kuna nini?
Vita na mapambano.
Usidhubutu kwenda huko. Njoo kanisani. Ukienda huko utaumia. Huyu bwana ananichekesha sana mwalimu. Alafu ameuliza swali jepesi tu. Yeye badala ya kujibu akaanza kusoma Qur'ani sura ya 7 157. Ikasema Muhammad ameleta mafundisho ya ajabu ajabu sana ya Kiislamu. Na ni kweli, hata mimi ninaposoma vitabu vya Kiislamu naona vitu vya ajabu sana. Mfano, chukua Bulughul Maram mwalimu. Bulughul Maram.
Ndio hii.
Ndio hii hapa juu.
Sawa.
Ukurasa 503.
Ukurasa 503.
Hili ni fundisho la ajabu kabisa la Kiislamu, na hata huyu hafanyi. Ina maana si Muislamu.
Inasema Abu Huraira, inasema Ibnu Abi Umar amesimulia na alimuuliza Jabir, fisi ni windo analiwa?
Ndio. Alimuuliza Jabir. Alimuuliza Jabir, fisi ni windo analiwa?
Akanijibu ndio.
Usikilize, alijibiwa fisi anapaswa kufanya nini?
Kuliwa.
Alienda kwa Muhammad akasema nini?
Nikamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Akaenda akamuuliza Muhammad ibn Abdullah.
Alisema hivyo? Akajibu ndio.
Kwa hiyo Muhammad anafundisha mafundisho ya ajabu. Anasema watu wakula mnyama gani?
Fisi.
Wewe unakula fisi? Tunaona anaangalia kule. Hata hiyo maji tutampatia. Wewe mpatie tu, tutachukua pesa hapo.
Haya.
Maana asije akakaukiwa na kwa hapa akaanguka hapa. Mbona hii nilienda kwa Kristo. Upate raha duniani. Mwalimu wangu, kufuata Muhammad hakuna kitu atakusaidia nacho.
Naam.
Brother, umeuliza swali wewe.
Sawa.
Unajua watu walikuona unakuja hapa wakacheka, lakini swali umeuliza limeenda chuo kikuu. Ameuliza Muhammad atakufaidi na nini? Hakuna kitu Muhammad atamfaidi huyu. Kwa nini? 46:9 Qur'an.
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume.
Sawa.
Wala sijui nitakavyofanywa mimi
Muhammad mwenyewe hajui kama atachomwa, kama atakarangwa, kama ajui wala Maliza.
wala mtakavyofanywa nyinyi. Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu.
Sifuati. Kwa hiyo Muhammad hajui vile atafanywa, hajui vile Suleimani atafanywa, na anasema anafuata ile aliyofunuliwa kwake. Sawa?
Sawa.
Sasa alifunuliwa nini? 19:71 Qur'an.
Inasema 19:71.
Ndio.
Wala hakuna yeyote kati yenu
Wala ukisikia yote katikati yenu, sio usitafute kule isili mmoja huyu hapa, wengine wamejificha ficha humu. Hakuna yote katika nyinyi ila
ila ni mwenye kuifikiria hiyo Jehanamu.
Kwa hivyo Waislamu wanaelekea wapi?
Jikoni.
Jikoni, si kuota moto, kuungua uishe. Kama hutaki kwenda huko, fuata Bwana Yesu. 14:1 Yohana.
Inasema msifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu,
Safi. Yaani andiko likisoma unaona raha duniani. Mwaminini Mwenyezi Mungu, niamini na mimi.
niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, kwa maana ninaenda kuandalia mahali, na kama nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena kwenu ili niwachukue, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Sawa mwalimu. Ndio. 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 Sawa. Nanyi Huyo ndio wakufuatwa, si Muhammad bwana, si Muhammad. Kunywa kunywa tena maji tena.
10 mia na ngapi?
10:102 soma.
10:102.
Muhammad ajue atakavyofanywa, Yesu anajua. Na wewe unamwacha Yesu unamfuata Muhammad.
Muhammad
Muhammad anakuambia hajui vile atafanywa. Sasa kama hajui vile atafanywa, na wewe ufanye nini? Jipange. 10:102 soma.
Basi wanangoja jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafikia watu waliopita kabla yao.
Sawa? Ndio.
Sema Muhammad, basi ngojeni,
Sema Muhammad. Suleimani, usiwe na haraka, ngoja tu.
mimi pia
Muhammad anasema yeye pia
niko pamoja nanyi katika wanaongojea.
Unasikia? Muhammad pia anangoja. Piga tanibi mwalimu.
Ukimwona mwenzio akinyolewa kwa jambo hilo hilo unalolifanya, basi
Sawa? Ndio.
basi kitie maji upesi kichwa chako, kwani na wewe utanyolewa kama alivyonyolewa.
Basi kwa nini? Utafanya nini? Unakuja kunyolewa bwana. Sasa kama hutaki kupita kwa kinyozi, njoo kwa Yesu Kristo. Mwalimu, dakika bado zipo, nimpatie ingine.
Yani hapa imebaki sekunde tu.
Sekunde, asante.
Sekunde. Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Waislamu takbir! Wamehama Kitengela. Wacha nirudie tena. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Waislamu takbir! Hakuna, kimya. Sasa nataka Muislamu aliyeko hapa anayetaka kumuuliza mwalimu wa Kikristo swali kabla, kama atakosekana raia ama msikilizaji wa Kiislamu, basi tampatia mwalimu aulize. Hebu nione Muislamu yeyote aliyeko kule pembezoni amesikia mada na anataka kumuuliza mwalimu wa Kikristo swali. Hebu nione kwa ishara. Je, kuna Muislamu yeyote kule nje anataka kuuliza swali? Kama hakuna, nitampatia mwalimu. Wameenda eh? Haya. Wacha nisimame nione. Haya, sijui kama kunaye basi. Kunaye? Hakuna. Sasa Mwalimu Suleimani, basi weka swali maana Waislamu wamekuhepa.
Unajua huu mwalimu anaposimama hapa anaanza malalamishi. Malalamishi, oh, kukurukakara. Soma hapo, nenda ukasome.
Majini yashindwe. 1 2.
Bwana.
1 2. Haya. Unaona nimesema na ikatulia.
Na hii majini mnashinda mkinini. Hebu kwanza naanza na hiyo.
Eh? Ngoja kidogo.
Mnashinda mkiitaja.
1 2.
Weka.
1 2. 1 2. 1 2.
Haya, nenda usome.
Haya. Majini makubwa kweli. Haya, 1 2.
Hii unasema majini majini, kwani wanaendanga na wakina nani?
Haya.
18:50 kwanza, anzia hapo.
Qur'ani.
Qur'ani.
Nakumbukeni. Haya, wacha nifike. 18:50. Ndani ya Qur'ani inasema hivi.
Ndio.
Nakumbukeni tulipowaambia malaika, msujudieni Adam.
Tulipomwambia malaika.
Basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini.
Yeye Ibilisi alikuwa miongoni mwa majini. Nasikia? Sasa na hao marafiki wa majini na mashetani ni wakina nani?
Naam.
Hapo hapo. 7
Hebu songa mbele hivi.
7 7:28.
7:28 na 7:28.
27 28. Anzia 7.
27. Enyi wanadamu,
Nenyi wanadamu.
shetani Ibilisi asikutieni katika matata, kama alivyowatoa wazee wenu katika pepo, akawavua nguo zao ili kuwaonyesha tupu zao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hakika yeye pamoja na kabila yake
Wanakuoneni.
wanakuoneni na hali ya kuwa hamumuoni. Bila shaka sisi tumewajalia mashetani kuwa marafiki za wale wasioamini.
Wale wasioamini wakina nani? Endelea.
Na makafiri wanapofanya mambo machafu husema, tumewakuta naye baba zetu, na pia Mwenyezi Mungu ametuamrisha hayo.
Makafiri ni usema.
Sema, Mwenyezi Mungu haamrishi mambo mabaya, mnasema juu ya Mwenyezi Mungu msiyoyajua.
Ndio. Ndio. Nasikia? Mnasema mambo ya Mwenyezi Mungu msiyajua. Kwa hivyo mashetani ni marafiki. 2 Ufunuo, 2 Ufunuo.
Mwalimu wangu, muda wa kuuliza swali.
Nauliza swali sasa. Hapo ndio nauliza swali.
Unajua dakika Haya, Ufunuo.
2:11. Ufunuo.
Haya. 2:11 Ufunuo inasema hivi.
Ndio.
Ndio hii. Haya. Yeye aliye na sikio na asikie
Yeye aliye na sikio na asikie.
neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Ndio.
Yeye ashindaye hatapatikana madhara ya mauti ya pili. Ama ulikuwa unataka 13.
Endelea, endelea.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, Haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali mwenye kukata kuwili, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Pale kanisani ndio pako na kiti kia shetani. Nasikia? Sasa kuja useme unashinda ukisema mashetani yeye majini ni marafiki wetu. Kuja useme hapa kanisani ni mahali pagani? Kama si ni pa Mwenyezi Mungu useme ni pa Mwenyezi Mungu. Hapo panaandikwa ni mahali pa shetani. Unasikia? Kuje udhibitishe. Asida.
Haya, sawa. Sijui kama swali liko ndani ya mada, lakini ndivyo hivyo tu atajibu. Haya, mada ilikuwa dini. Haya, swali Sulemani ameweza kuuliza katika Ufunuo 2:13, kiti cha enzi cha Shetani kipo ndani ya kanisa. Sijui, hebu mwalimu mtie chuoni. Dakika 5.
Huyu jamaa nimesema tangu mwanzo mwalimu ni wa kuhurumiwa.
Hebu nipandishie microphone ndio tupige haraka haraka, shetani ajue mahali ataweka kichwa.
Ya kwako ama ya kwangu?
Ya kwangu. 1 2. Haya.
Haya.
Safi.
Anauliza
Mwalimu, sijui uliweka yako kwa sababu kuweka ya kwangu. Haya. Haya, sawa.
Haya.
Haya.
Ameuliza hivi swali. Umeanzisha muda wangu Kwamba eti kanisani kuna shetani.
Yes.
Hivyo ndio nimemsikia. Na ndio nikasema huyu bwana amechanganyikiwa tangu mwanzo, kwa sababu laiti ungekuwa unasoma tu maandiko ungeelewa. Ameanzia Ufunuo, tunaenda huko. Shetani kuna mahali anakaa, makao yake maalum, nitawaonyesheni saa hii mahali unakaa.
Sawa.
Lakini kwanza lazima tusafishe kanisa mwalimu.
Sawa.
Amesoma 2:11 na kwa malaika wa kanisa lililoko wapi?
Wa Pergamo.
Mbona andiko lijasema kwa shetani wa kanisa? Wewe ulitoa wapi kanisani kuna shetani? Kama si kupungukiwa na elimu. Maana andiko linasema kwa malaika wa nani?
Wa kanisa.
22:16 Ufunuo.
22:16. Ufunuo. Inasema hivi.
Ndio.
Biblia Takatifu, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Mimi Yesu Kwa hivyo Yesu anatuma malaika wapi?
Kanisani.
Kanisani hakuna shetani. Kanisani ni malaika wako huko. Lakini bedroom ya shetani, makao makuu ya shetani ni gani? Mwalimu uko wapi? Alulu Almarijani.
Ninafika tu.
Kurasa 138. Inasema ni kurasa ama hadithi?
Hadithi.
Soma mwalimu.
Inasema hivi.
Bedroom ya shetani ni wapi? Usikilize vizuri.
Amesimulia Abu Huraira.
Yule bingwa tu Abu Huraira anasema,
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, Mmoja wenu Muislamu
sawa, Muhammad amesema nini? Mmoja wenu kama Suleimani
anapoamka kutoka usingizini,
akiamka kutoka usingizini asubuhi, basi
basi atawadhe na apandishe maji puani,
atawadhe na apandishe maji puani na apenge.
na apenge mara tatu,
Yani unasikia ni kama tarumbeta pupu, anatoa maji kwenye pua. Kwa nini?
kwa sababu shetani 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 alilala ndani ya tundu za pua yake.
Kwa sababu nani? Nani anafanya nini? Kwa hiyo shetani bedroom yake ni wapi? Huko. Usije kusema ati kanisani. Mimi ningekuwa Muislamu leo, saa hii ningehama. Ningekuwa Muislamu saa hii ninahama, singekaa huko.
Mwalimu,
Mapua ya Wakristo nani anakaa huko? 27:3 Ayubu.
kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho wa Mungu, roho ya Mungu hii katika pua yangu.
Sawa, nani? Ehe, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mapua ya Wakristo nani anakaa huko?
Roho Mtakatifu.
Ya Suleimani.
Mjomba.
Hata amecheka anasema hiyo hiyo ni kali.
Ningejua singetoa hiyo. Ustadi hatari sana.
Si hatari sana. Yaani hata na shida kuongezea mwalimu, maana yaani ni vitu vingine vya kuchekesha sana.
Tumhurumie kidogo.
Alafu unakaa uko una peperu peperu, Uislamu dini ya haki. Dini na uko na shetani kwa pua.
Kivipi?
Ala, inna lillahi
wa inna lillahi rajiun.
Wakristo, usije ukadhubutika kufikiria kwamba unataka kuingia kwa Uislamu, usijaribu.
Maana kuingia huko ni hatari. Kwa sababu gani? 20 kurasa 20 mwalimu, asili ya majini.
Inasema.
Yaani kutenganisha shetani na Uislamu ni kama vile kutenganisha nini na nini, ugali na maji. Utaweza?
Hakuna.
Huwezi.
Inasema hivi,
Ukurasa 20 asili ya majini.
ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakuweza kufanikiwa kufanya jitihada zote kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Ehe. Sawa. Hey. Na nani kuvaa nini na kuwa ni nani?
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Ni Muhammad tu ndiye akawa nani? Kwa hivyo shetani dini yake ni gani?
Ni Muislamu.
Na wewe anakubali kukaa naye msikitini. Vitu vingine si vya kuangalia, si vya kufuatwa mwalimu, si vya kufuatwa.
Kwani
Maana kusema ati leo naenda kanisani na kuna shetani hapa. Yaani wewe Suleimani umepiga safu hapa, Allahu Akbar, na shetani ibilisi ako hapa na sauti yake Allahu Akbar hapo msikitini. Hivi mtakuwa mnavaa nini? Kufuata Uislamu ni kitu ambacho mtu ambaye yote ako na akili timamu hastahili kufuata, kwa sababu Uislamu ni dini ambayo imeletwa kwa misingi ya kushindana tu, mwalimu wangu.
Naam.
Na alikuja akasoma andiko fulani nilikuwa nasahau, akasoma 15:24 kitabu cha Mathayo. Yesu anasema
Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli.
kwa hivyo akasema sisi si Waisraeli, wewe ndio ulisema. Lakini sikia Muhammad na Qur'ani yako ituambie Waisraeli kina nani? Ukurasa wa 16 hii Qur'ani hii.
Inasema hivi.
Hii mwalimu wangu.
Ndiyo hiyo.
Hiyo hiyo Qur'ani umewekelea ingine.
Mtu.
Soma, fungua usome vizuri mwalimu.
Wacha nifike.
Ukurasa wa 16.
Mtu au watu wowote.
Mtu kama wewe ni mtu, hebu inua mkono wako juu. Kama wewe ni mtu, aha, mtu au watu wote wacha Mungu wanaitwa nani?
Au watu wowote wacha Mungu wanaitwa Israeli.
Kwa hivyo kama wewe ni mcha Mungu, wewe ni nani?
Israeli.
Kama wewe si Mwisraeli, wewe si mcha Mungu, utatuambia wewe unamcha nani? Wacha kuangalia kwa Facebook, hiyo ni kabambe, haina Facebook.
Haya mwalimu wangu, sekunde tu.
Sekunde. Ngapi? 2:21.
Kitabu gani?
Qur'ani.
Enyi watu. Hatari sana, imetoka kwenye kichwa mwalimu.
Enyi watu mwabuduni Mola wenu.
Inasema ili mpate kuokoka.
Kwa hivyo Qur'ani inakwambia Suleimani, mkubali Yesu uokoke, akufanye kiumbe kipya. Karibu kwa Yesu.